That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. Bana, by the way, mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, I mean mtu mzima Ali Saleh Kiba maarufu kama Ali Kiba, bana, tayari siku ya leo amewasili kule mkoani Mtwara nchini Tanzania. Bana, na haya ndio alikuwa mapokezi yake ambayo mtu mzima King Kiba ameyapata pale mkoani Mtwara nchini Tanzania. Bana, kama unavyoona kuna vibe la kutosha, watu wamejitokeza vya kutosha of course kumpokea mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, na bila shaka Alikiba ni miongoni mwa msanii ambaye anapendwa sana na mashabiki wa rika zote, nikimaanisha watoto, vijana, wazee na rika ya aina yoyote, kwa sababu ni msanii ambaye nyimbo zake ambazo amekuwa akiimba zimekuwa zikipendwa sana katika jamii. Na moja ya sifa ambayo mtu mzima Alikiba amekuwa akipewa na watu kupitia tungo ambazo amekuwa akiandika bana, ni kutokana na uandishi wake. Amekuwa akiandika nyimbo ambazo of course zimekuwa zina lugha chafu, nikimaanisha zina lugha ya matusi. Bana, siku ya kesho ya tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, bana, mfalme wa muziki Bongo Flava, I mean mtu mzima Alikiba atakuwa akifanya show yake pale katika uwanja wa Nangwanda, sijaona kule mkoani Mtwara nchini Tanzania. Bana, kwa wale ambao mfahamu kabisa bana, katika show hii ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, bana, kiingilio itakuwa shilingi 5,000 kwa wanafunzi ambao wana kitambulisho, lakini pia kwa watu wazima nikimaanisha na watu wa kawaida bana, wale ambao sio wanafunzi bana, kiingilio itakuwa shilingi 10,000 katika show hii ya mtu mzima King Kiba. Lakini pia kama unavyojua mtu mzima Alikiba hajaenda mwenyewe katika tamasha hili. Of course kuna baadhi ya wasanii ambao of course ameshirikiana nao kuelekea nao kule mkoani Mtwara nchini Tanzania, na siku ya kesho watakiwasha pale katika uwanja wa Nangwanda sijaona. Miongoni mwa artist ambao mtu mzima Ali Saleh Kiba ameenda nao kule mkoani Mtwara ni pamoja na MzeeWabwax. Bana, huyu ni fundi wa singeli, moja artist ambaye anafanya poa sana katika swala nzima la muziki wa singeli nchini Tanzania. Lakini pia tuna mwanadada Snura. Bana, Snura ni miongoni mwa msanii wa kike ambaye anafanya poa sana, na this time amekuwa design fani anafanya sana muziki wa aina singeli. Lakini pia kuna TundaMan atakuwepo pale, atakuwepo mtu mzima JumaNature, atakuwepo mtu mzima Dullayo, lakini pia atakuwepo msanii Soggdog, lakini pia watakuwepo wasanii wengine kutokea pale KingsMusic. Speaking about msanii kama Tommyflavour, msanii kama K2ga, msanii kama Abdu, lakini pia atakuwepo mwenyewe mtu mzima Ali Kiba ambaye ni King of Bongo Flava. Bana, unazungumzia vipi kuhusiana na mapokezi haya ambayo mtu mzima Ali Kiba ameyapata kutokea pale mkoani Mtwara nchini Tanzania? Wewe unafikiri show yake ya kesho itakuwa na ukubwa kiasi gani? Bana, dondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comments section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Na cha muhimu bana, usisahau kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Bana, utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.